Ya Azam TV, mkataba wa makubaliano wa kati ya NBC, benki bora kabisa. Mtu mmoja ameniambia pale Godi Yanga, ulisema ni benki na Yanga ni klabu kabisa. Benki ya Taifa imekutana na klabu ya Taifa kwenda kutengeneza mahusiano kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa klabu ya Young Africans. Zoezi sasa hivi ni zoezi la kusaini na ningeomba mikataba iwekwe hapo sasa kwa ajili ya viongozi wetu kuweza kusaini. Ni historia nyingine ambayo klabu ya Young Africans inaiandika leo hii, na nirudie kuambia mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, moja katika faida kubwa kabisa ya kimpira ambayo ipo ndani ya kadi hii ya NBC, ukijisajili kuwa mwanachama ni unapata huduma yako ya N-card. Yaani maana yake ukiwa unakuja Jumamosi uwanjani una haja ya kuwa na kadi nyingi. Kadi yako ni moja tu ya NBC. Fedha zako unaweka humo na hiyo kadi pia inakuwezesha kuingia uwanjani. Wakati viongozi wetu wakisaini, ningeomba makofi kidogo kwao. Asante, tusimame sasa waandishi wa habari waweze kupata picha. Tabasamu kidogo Simon, hatuji kupigana, ni zoezi la kusaini tu hili. Hapo safi. Asante sana, asante sana. Kabla mjaondoka viongozi wetu, uongozi wa klabu ya Young Africans umeandaa pia zawadi ya jezi ya nyumbani ambayo tunakwenda kumkabidhi kaka yangu Elvis hapa kwa niaba ya NBC. Hii ni jezi ya nyumbani ya Yanga. Jezi ambayo tutaivaa pia Jumamosi. Jamani. Jezi ya nyumbani ya Young Africans na kaka yangu Elvis, Jumamosi uitinge hiyo. Uje nayo pale, umependeza vizuri. Hapo nyuma imeandikwa NBC. Kama ni mpenzi wa kuweka namba, ni kushauri andika namba 5. Utanikumbuka Jumapili asubuhi nilikuwa namaanisha nini. Asante sana viongozi wetu, na ningeomba msaidie kupokea hii jezi, alafu viongozi naomba msishuke. Hapa hapa tunakwenda sasa kwenye zoezi ambalo limetuleta hapa kwenda kuzindua kadi zenyewe, na ningeomba rais wa klabu Young Africans ukae upande wa kule kwenye hiyo black na kiongozi wa NBC uje hapa kwenye yellow. Mabibi na mabwana, sasa ndo tunakwenda kwenye zoezi la kuzindua kadi za wanachama wa klabu Young Africans kupitia benki bora, benki ya taifa, benki ya NBC. Na tuanze kuhesabu sasa. 1, 2, 3. Makofi, makofi tafadhali, makofi tafadhali. Huu sasa ni mfano wa kadi. Asante sana, asante sana. Huu ni mfano wa muonekano wa kadi za wanachama wa klabu Young Africans zitakapokuwa zinaonekana. Vigelegele hayupo leo eh? Asante, asante sana, asante sana viongozi wetu. Na kinachofuatia sasa hivi ni uongozi wa NBC sasa kwenda kukabidhi kadi ambazo tuko nazo hapa za klabu yetu Young Africans ambazo zishatengenezwa tayari. Kwa hiyo wahusika wako hapa, tutakuwa tunaita mmoja mmoja mbele na kiongozi anawakabidhi. Tusaidia hapa kwenye kuzita. Na kadi ya kwanza ambayo inakwenda kukabidhiwa na NBC ni kadi ya rais wa klabu Young Africans Engineer Hersi Said. Hiyo ni kadi namba 1 ambayo NBC wametengeneza, na Engineer Hersi Said amekuwa mwanachama wa Yanga kupitia kadi ya NBC. Asante sana. Usishuke hapo. Kadi namba 2 ni mtendaji mkuu wa klabu Young Africans Andre Mtine. Yuko kwenye meza mzee. Andre Mtine, mtendaji mkuu wa klabu Young Africans. Naam, mzee umetoka leo.
Hiyo ni kadi ya CEO wa klabu Young Africans Andre Mtine, na yeye amejiunga kupitia NBC. Kadi nyingine ambayo tuko nayo hapa ni kadi ya mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, kaka yangu Ibrahim Samuel. Huu ndio ule mfano wa Kiswahili wanasema mwandazi hajipunji. Karibu sana mkurugenzi. Huu ni kadi yake ambayo ameipata leo hii kupitia NBC. Asante sana. Kwa upande wa viongozi tumemaliza, na mfano kadi nyingine ambayo tuko nayo hapa ni ya Dainis Filipo Nyoni almaarufu kama Jessica Manji. Huu ni miongoni mwa wanachama wa klabu yetu Young Africans ambao na yeye amejiunga kupitia NBC na anakabidhiwa kadi yake hapa hapa. Sekeli yupo eh? Asante sana Mheshimiwa. Kadi nyingine ambayo tuko nayo hapa ni kadi ya mwanachama wetu anaitwa Abdalla Sekeli. Miongoni mwa wanachama wengine wa klabu ya Young Africans ambao tuko nao. Sekeli bila kuchelewa naye amekuwa mwanachama wa Yanga kupitia NBC. Au alipata na fulana eh? Safi kabisa. NBC mambo ni mazuri. Nimewambia asubuhi, mchana na jioni. Makofi kwa NBC bwana. Sio unaitwa kwenye hafla alafu unakuwa uelewi. Kabla ya hafla unaanza hafla kwanza hapo nje, alafu unaingia ndani. Kadi ya mwisho ambayo niko nayo hapa ni utaratibu ule ule, mwandazi hajipunji, ni kadi ya mwenyekiti wa wasemaji Ali Shaban Kamwe. Asante sana viongozi wetu, na tufuatia sasa ni zoezi la picha. Zoezi la picha kwa watu ambao wameandaliwa kwa utaratibu wa picha, ningeomba muongoze viongozi ambao watakiwa kupanda juu kwa ajili ya zoezi la picha. Ndugu wanachama ambao mnanifuatilia sasa hivi mubashara, hii ni kadi yangu ya NBC na hapa chini unaweza ukaona imeandikwa N-card. Maana yake kadi hii ukiipata kama mimi nilivyoipata, unaitumia moja kwa moja kuingia uwanjani. Hizi kadi nyeusi, kwa ambao hujaelewa, hizi kadi nyeusi kama akaunti yako kidogo haina namba kuanzia 8. Hiyo kodi huwezi kuelewa. Namba zianzie 8. Ukiwa na namba 1, namba 4, unapata kadi ya kijani. Huwezi kuwa unafungua akaunti unaweka 3000. Picha ya kwanza ni picha ya viongozi ambao tuko nao hapa high table. Picha nzito, picha ya kihistoria, picha ambayo ndani yake